Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya taarifa ambayo imepokelewa kwa uzuri sana na vyama vya upinzani na hasa wapenda demokrasia ni kuhusiana na kuachiliwa huru kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman MBOWE. Hii ni mara baada ya kusota rumande pale kwa takriban miezi 8 hivi. Sasa yako mengi ambayo yalijiri baada na hata kabla ya kukamatwa. Naomba nikupitishe kwenye taarifa hii, pengine unaweza ukapata kitu fulani kwa kina. Huyu ni mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE. Yeye alifutiwa mashtaka baada ya kukaa gerezani siku 227 akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Mbali na kukaa gerezani kwa siku hizi, majuzi alitimiza siku 216 tangu kesi hiyo ilipoanza kusikilizwa. Ilikuwa ni Jumanne Agasti 31, 2021 katika Mahakama Kuu Divisheni ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Februari 18 mwaka huu, Jaji Joachim Tiganga alitoa uamuzi kwamba MBOWE na wenzake watatu Halfani Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya wana kesi ya kujibu, hivyo kutakiwa kuanza kujitetea kuanzia siku hiyo. Hata hivyo, wakili wa serikali Robert Kidando alieleza mahakama kuwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP kwa niaba ya jamhuri anaomba kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri hilo. Na taarifa hiyo tunaitoa chini ya kifungu cha 91 ibara ndogo ya kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, alisema. Baada ya kusikiliza maombi hayo na upande wa utetezi kuridhia, jaji aliondoa kesi hiyo mahakamani na kuwaachia huru washtakiwa bila mashtaka yoyote. Tangu kesi hiyo ilipoanza kusikilizwa na majaji watatu tofauti ambao ni Elinaza Luvanda, Mustafa Siyani na Joachim Tiganga. Kwa upande wa jamhuri, miongoni mwa mawakili ni Robert Kidando, Pius Hila, Abdalla Chavula, Jenny Treza Kitali, Nasoro Katuga, Esther Martin, Tulimanywa Magige na Ignasi Mwinuka. Upande wa utetezi ulikuwa na mawakili 26 wakiongozwa na Peter Kibatala. Wengine ni Nashon Nkungu, John Malia, Dickson Matata, Frederick Kiwelo, Faraji Mangula, Sisti Alois, Michael Mwangasa, Gaston Garubindi, Selemani Matauka, Maria Mushi, Hadija Aron na Idi Msawanga. Jumatano ya Agasti 19, 2020, watu watatu Alfani Bwire, Hassan Adam Hassan Kasekwa na Mohamed Abdalla Ling'wenya walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na makosa 7 waliodaiwa kuyatenda kati ya Mei 1 na Agasti 1, 2020. Walidaiwa kukutwa na silaha, vifaa vya milipuko, sare za kijeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na dawa za kulevya aina ya heroin. Washtakiwa hao walikuwa askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ cha makomando kilichopo Sangasanga mkoani Morogoro, ambao wanadaiwa kuachishwa kazi kwa nyakati tofauti. Polisi mkoani Mwanza walithibitisha kuwakamata viongozi 15 wa Chadema ikiwemo MBOWE. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'anza alisema MBOWE alikamatwa na jeshi la polisi Mwanza, na ni wakati tunaendelea kumhoji ile alfajiri wenzetu wa Dar es Salaam vile vile walikuwa wanamuhitaji, tukamsafirisha kwenda Dar es Salaam ambako ana makosa mengine ya jinai. Baada ya mahojiano watamrudisha Mwanza, alisema kamanda. Wakati ule lakini MBOWE alikuwa Mwanza kuhudhuria kongamano la kudai katiba mpya lililoandaliwa na baraza la vijana wa Chadema Bavicha. Siku chache kabla ya kukamatwa kwake, polisi jijini Mwanza ilitangaza kuzuia kufanyika kwa kongamano hilo kwa sababu za kiusalama, lakini MBOWE alitangaza kwamba kongamano hilo lipo pale pale na litafanyika kama lilivyopangwa licha ya zuio hilo la polisi. Agasti 5, 2021, kesi ya uhujumu uchumi namba 63 mkwaju 2021 ilipangwa kuendeshwa kwa njia ya mtandao mahakamani ili kwama kuendelea kusikilizwa kutokana na itilafu ya mtandao, lakini ikapangwa kusikilizwa kesho yake mbele ya hakimu mwandamizi Thomas Simba. Walipofikishwa mahakamani Agasti 6, upande wa mashtaka ulidai taratibu za kuifungua kesi hiyo kwenye mahakama yenye mamlaka kuisikiliza kesi hiyo haujakamilika, ikaahirishwa tena hadi Agasti 13. Ijumaa Agasti 13, MBOWE na wenzake walifikishwa mahakama ya Kisutu kusikiliza kesi inayowakabili balozi wa Sweden Anders Jobeg Ni miongoni mwa watu mashuhuri waliofika kusikiliza kesi hiyo. Na Jumatano ya Agasti 23 walifikishwa tena mahakamani katika mahakama ya Kisutu na MBOWE akasomewa kesi namba 63 mkwaju 2020 ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi ndani yake. Alisomewa maelezo ya mashtaka matatu: kufadhili vitendo vya ugaidi na kula njama na kusababisha majeraha kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Mahakama hiyo ilielezwa na upande wa mashtaka kuwa mshtakiwa wa nne MBOWE katika kesi ya uhujumu uchumi na kupanga njama za ugaidi nchini alikataa kutoa maelezo yake polisi, badala yake akasema atayatoa mahakamani. Upande wa mashtaka ulisema unatarajiwa kuwa na mashahidi 24 akiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Boaz na vielelezo vya maandishi 19, huku upande wa utetezi ukiwataja mashahidi wake wawili ambao ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro na Lengai Ole Sabaya. Jumanne ya Agasti 31, 2021, MBOWE na wenzake watatu walifikishwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwa ajili ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na Kibatala waliiambia mahakama hiyo kuwa haina mamlaka ya kisheria kusikiliza kesi hiyo, na jaji alilazimika kuiahirisha hadi kesho yake Septemba mosi 2021 ili kutoa uamuzi. Alitoa uamuzi wake siku hiyo. Jaji alitupilia mbali pingamizi la MBOWE na wenzake, hivyo kesi hiyo ikaendelea kusikilizwa hadi ilipoahirishwa mpaka tarehe 3 Septemba 2021. Jumatatu ya Septemba 6, 2021, Jaji Elinaza Luvanda aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo alitangaza kujitoa kusikiliza baada ya washtakiwa hao kueleza mahakama kwamba hawana imani naye katika kutenda haki kwenye kesi inayomkabili. Kesi iliahirishwa ikisubiri kupangiwa jaji mwingine hadi Jumatano ya Septemba 9, 2021 ilipopangiwa Jaji Mustafa Siyani baada ya Jaji Luvanda kujiondoa. Ijumaa ya Oktoba 8, 2021, Rais Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa viongozi mbalimbali akiwemo Siyani kuwa jaji kiongozi. Jumatano ya Oktoba 20, Jaji Siyani alitupilia mbali mapingamizi mawili yaliyowekwa na upande wa utetezi katika kesi ya MBOWE na wenzake. Maelezo ya onyo ya mshtakiwa Adam Kasekwa yalichukuliwa nje ya muda na yalichukuliwa kabla ya kuteswa, hivyo yametupwa na mahakama. Jumanne ya Oktoba 26, baada ya kesi kusimama kwa siku 7 baada ya kujitoa kwa Jaji Siyani, ilijulikana kuwa Jaji Joachim Tiganga ndiye jaji mpya atakayeendelea kusikiliza kesi hiyo. Wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo Februari 14 mwaka huu, MBOWE alinyoosha mkono na jaji alimruhusu kuzungumza. MBOWE alisema, "Mheshimiwa Jaji, naomba kuleta kwenye mahakama yako kuwa tumekosa haki ya kula chakula cha mchana kwa miezi 5. Wakati nyie mna breki kwenda kula, sisi hatupati chakula wala maji kwa miezi 5 sasa." MBOWE aliiambia mahakama kuwa awali waliambiwa kuwa kama ni chakula wawe wanachukua kutoka gerezani waende nacho mahakamani, lakini wakitoka mahakamani hapo wanakuta magereza wameshakula chakula hicho. Hoja ya MBOWE ilizua mshangao kiasi kwamba Jaji Tiganga aliwauliza mawakili wa utetezi, sasa nyie Kibatala mnatoa uwakilishi gani hapa mahakamani kama wateja wenu hawali miezi 5? Wakili Peter Kibatala kwa niaba ya mawakili wenzake alisema swala hilo walishalifikisha katika uongozi wa magereza na uamuzi ulitolewa, ndiyo maana yalisemwa na mteja wake. Jumanne ya Februari 15, shahidi wa 13 upande wa mashtaka, mkaguzi wa polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Temeke, Tumaini Swila. Baada ya shahidi huyo kuhitimisha ushahidi wake, wakili Kidando aliiambia mahakama kuwa wamefunga ushahidi na kuomba mahakama iwaone washtakiwa wote kuwa wana kesi ya kujibu. Hata hivyo, kabla washtakiwa hawajajibu kesi hiyo inayomkabili Hata hivyo, kabla ya washtakiwa hao hawajajibu chochote, ndipo ambapo DPP alipowasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hiyo na hivyo washtakiwa wote kuachiliwa huru bila masharti. Ndivyo ambavyo ilijiri hivi tangu mwanzo mpaka kufikia ambapo MBOWE anaachiliwa huru. Na muda mfupi tu baada ya kutoka gerezani, MBOWE alienda kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.